Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za khairi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutupa afya na uzima tukaweza kufika katika sehemu hii ambayo tumeweza kufika, sio ujanja wetu isipokuwa ni matakwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya shukrani hizo, naitwa Asa Khamisi Salum, ni katibu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Kama ilivyo ada yetu kila mwaka katika taasisi yetu ya Ashabul Kahfi Islamic Center, tuna jambo la kuweza kushirikisha watoto ambao wamehifadhi Qur'ani tukufu na tunaandaa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekuja hapa rasmi kuweza kuwajulisha wadau na wapenzi wa Qur'ani ya kwamba dirisha la usajili wa mashindano ya Qur'ani ya mwaka 2026-27 lipo wazi rasmi, na usajili wa mashindano haya ya mwaka 2026-27 yataanza tarehe 12 mwezi wa 9 2026. Tarehe 12 mwezi wa 9 2026 tunaanza usajili rasmi wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ya mkoa wa Dar es Salaam. Na usajili wetu tutafunga mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2026, tarehe 11 mwezi wa 10 2026, hapo tutakuwa tumemaliza kusajili washiriki wote ambao wataweza kushiriki katika mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo basi mashindano yetu tutayaendesha kama tunavyoendesha katika miaka yote. Tutakuwa na washiriki wa juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10, juzuu 20 pamoja na juzuu 30 kwa upande wa watoto. Lakini pia katika michujo yetu tutaendelea na utaratibu wetu ule ule ambao tumeendelea katika miaka ya nyuma iliyopita. Katika wilaya ya Kinondoni tutashiriki pale pale katika Masjid Ridha ambao unapatikana pale Kinondoni Mkwajuni. Lakini wilaya Ilala tutafanya michujo yetu katika Markaz Al-Furqani inayopatikana pale Buguruni Malapa. Kigamboni tutafanya michujo yetu katika eneo la Magogoni maarufu Malaika Bichi. Pana masjidi pale jina maarufu Malaika Bichi. Wilaya Temeke michujo yetu tutafanya katika Markaz Ashabul Kahfi Islamic Center. Kwa hiyo huo ndo utaratibu ambao tutaenda nao katika michujo yetu ya mashindano ya 12 ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika mashindano yetu tunakuwa na aina mbili, tuna mashindano ya watoto, lakini pia kuna kipengele cha akina mama, nao hatujawaacha nyuma, na wao usajili wao pia utaanza tarehe 12 mwezi wa 9 2026, na pia usajili wao utafungwa tarehe 11 mwezi wa 10 2026. Lakini wao akina mama katika usajili wao fomu zao watakuja kujisajili katika kituo cha Ashabul Kahfi Islamic Center, lakini pia michujo yao yote watafanya katika kituo cha Ashabul Kahfi Islamic Center. Na katika kitengo cha kina mama tutakuwa na washiriki ambao wameweza kuhifadhi juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10 pamoja na juzuu 20. Kwa hiyo huo ndo utaratibu wetu ambao tutaenda nao katika mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam katika mwaka wa 2026 na 27. Hivyo basi tunawaomba walimu, tunawaomba wazazi waweze kuandaa vijana wao kwa ajili ya kuweza kuja kujisajili katika mashindano yetu ya mwaka 2026-27.
Pia katika mwaka huu tutakuwa na mabadiliko katika namna ya usajili. Mashindano yetu ya Ashabul Kahfi Islamic Center ambayo ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam yamezoeleka watu wanajisajili kwa kuweza kulipia fomu, kila fomu 3000, lakini kwa mwaka huu fomu tutatoa bure, hakutokuwa na mchango wowote wa kuweza kulipia fomu. Kwa hiyo mzazi, mwalimu, ukipata taarifa hii basi ifikishe kwa wahusika. Fomu zetu mara hii hazitokuwa na mchango wowote, fomu zitatolewa bure katika vituo vyetu ambavyo tumeweza kuviorodhesha hapo. Tumefungua dirisha la usajili tarehe ambazo tumezitaja, usajili wetu tarehe 12 mwezi wa 9 2026 na tutafunga usajili tarehe 11 mwezi wa 10 2026, na ifikapo tarehe 18 mwezi wa 10 2026 tutaanza michujo yetu ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tutaanza na wilaya ya Ubungo na Kinondoni tarehe 18 mwezi wa 10 2026. Lakini katika huo mchujo wa kwanza katika wilaya ya Ilala itakuwa ni tarehe 25 mwezi wa 10 2026. Tutakuja wilaya ya Kigamboni tarehe 1 mwezi wa 11 2026 na tutamalizia wilaya ya Temeke tarehe 8 mwezi wa 11 2026. Baada ya hapo tutaenda mchujo wa pili. Baada ya mchujo wa pili tutaenda robo fainali. Baada ya robo fainali tutaenda nusu fainali. Lakini baada ya nusu fainali tutakuwa na fainali yetu, ambapo fainali yetu, kilele cha fainali yetu itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa pili 2027 katika ukumbi wa Great Paradise Hall ambao unapatikana Yombo Machimbo, mwisho wa lami. Fainali yetu kwa lugha fupi tutafanya pale ambapo tumeweza kufanya katika mwaka wa 2025 2026. Lakini kwa kuwa tumefungua dirisha hili la usajili, basi tunawaomba wadhamini ambao wanaguswa na jambo zima la watoto kuweza kuhifadhi Qur'ani tukufu waweze kujitokeza kuweza kudhamini jambo hili, kwa sababu ni jambo la kheri, ni jambo ambalo utakapojitokeza na ukaweza kudhamini na ikawa ni sababu ya watoto kuweza kupata hamu ya kuweza kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa umejiwekea jambo kubwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mdhamini wa aina yoyote yule ambaye anapenda kuweza kudhamini jambo hili kwa hali yoyote, basi tunamkaribisha aweze kufika katika taasisi yetu na aweze kuweza kusapoti jambo hili. Yule ambaye atataka kuweza kudhamini na kuweza kupata mawasiliano, basi atawasiliana kwa namba ya mkurugenzi wa taasisi wa Ashabul Kahfi Islamic Center Haruna Mbese 0655 56 95 10, 0655 56 95 10, au unaweza ukawasiliana na namba ya katibu wa mashindano ya Ashabul Kahfi Islamic Center 06 72 78 64 48, 06 72 78 64 48.
Kwa jina naitwa Ustadh Saleh Omar Salim, na kwa nafasi yangu katika taasisi ya Ashabul Kahfi ni katibu, na kama alivyoeleza katibu wa mashindano ya Qur'an katika taasisi yetu Ustadh Asa Khamis, nadhani ameeleza kwa uwazi zaidi na amebainisha kila kitu. Kwa nafasi yangu mimi kama katibu na kwa mujibu wa mashindano yetu ya Qur'ani, haya ni mashindano ya 12 sasa hivi katika mfululizo wetu wa kuandaa mashindano ya Qur'ani, haya ni mashindano ya 12. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu kama katibu nichukue nafasi hii kuwashajiisha na kuwahimiza maustadhi na walimu wa madaris katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wazazi kwa jumla, yani wajiandae kwa kikamilifu, kwa sababu nafasi hii sasa hivi Kama alivyoeleza katibu kwamba hakutokuwa na fomu ya malipo, ina maana fomu zitakuwa zinatolewa bure. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia au tunategemea kwamba walimu wa madaris pamoja na wazazi wajitahidi zaidi kuandaa wanafunzi kwa ajili ya mashindano haya, kwa sababu hatutarajii kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kwamba labda madrasa kadhaa au idadi ya madrasa kadhaa ambao wamesajili. Kwa mwaka huu itakuwa ni wazi kabisa, ni bure. Kwa hiyo kila mtu au kila ustadhi tunatarajia kwamba ataandaa kikosi chake au wanafunzi wake kwa ajili ya kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahimiza wazazi, walimu pamoja na wadau wote na wapenzi wa Qur'ani kwa jumla katika mkoa wa Dar es Salaam wajiandae zaidi, wajitahidi kuwaandaa wanafunzi wao kwa uzuri, kwa sababu nafasi ni ya bure, hakutokuwa na malipo katika fomu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahimiza wazazi na walimu kwamba jitahidi kuandaa wanafunzi wao kuweza kushiriki kwa kamilifu katika mashindano haya ya 12 ya Ashabul Kahfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.